Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammad isipokuwa uje kuwa ni neema na rehma kwa viumbe wote. Katika aya nyingine tulotangulia kusema, Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu kupitia mtume Mwenyezi Mungu kiigizo kilichokuwa chema kabisa. Maisha yoyote tunayoishi katika dunia, ili tuwe salama, tunatakiwa tupite njia alizozipita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla wake au kwa uchache wake. Ndio maana nimekuja na mada inasema, je, njia zako ziko salama? Mwenzetu, unapita njia gani unapohitaji kupata kitu unachotaka kukipata? Uelewe katika kila njia unayopita, hususan njia ya mafanikio, lazima kutakuwa na mtu ama kitu kinachotega katika zile njia zako ili usifike kwenye mafanikio. Na bahati mbaya sana wengi hatujui njia gani tupite ili tupate mafanikio. Tunaona tu kwamba kwenda kwenda tu sisi kwenye maisha yetu ndio sawa, lakini ukweli ni kwamba kuna namna ya kufanya ili tuweze kupata mafanikio. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023, ABALQAASIM Dua Center tumeandaa dua kubwa kabisa inaitwa Jamvi la Nabii Suleiman. Kwa nini Jamvi la Nabii Suleiman? Jamvi ni kinaya tu ya maneno, lakini sote tunajua Nabii Suleimani alikuwa ni mtume wa namna gani. Katika manabii waliokuwa matajiri, manabii wenye pesa, manabii wenye mafanikio makubwa fi dunia wal akhira ni Nabii Allahi Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam. Kuna njia ambazo Suleimani alizipitia. Kwa njia hizo akajikuta anakuwa ni mtu mwenye mafanikio na anakuwa ni mtu genius. Dunia ilikuwa inamuogopa, viumbe wote walikuwa under control yake kwa sababu ya njia ambazo alizipitia. Njia ya kwanza, Suleimani kwa nini alifanikiwa sana? Kumbuka kipindi cha Nabii Allah Suleiman ndo kipindi ambacho kulikuwa kuna majini wengi wakorofi, lakini palikuwa na uchawi mwingi ukifanyika. Uchawi huu ndo ukarithiwa hata zama za Wanaisraeli wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Sasa kipindi ambacho, hebu angalia, kipindi ambacho Suleimani anaishi na majini wengi, maifriti wakorofi, ndo kipindi ambacho Suleimani alitoboa kimaisha na ndo alifanikiwa, kwa sababu kulikuwa kuna vurugu nyingi sana kipindi kile. Njia gani ambazo alipitia Nabii Allah Suleiman? Ndio maana tukasema tarehe 31 tuna jamvi la Nabii Allah Suleiman. Jamvi la Suleimani ni dua maalum ambayo tutaiandika katika jamvi maalum. Kila mtu atapita katika jamvi hilo. Jamvi ni kitu kinachotumika kukalia, na hasa wanatumia sana wazee wa zamani, ndio walikuwa wakitumia sana majamvi ya kukalia na kufanya vitu kama hivyo. Sisi siku hizi tunakalia masofa na vitu kama hivyo. Sasa ili jamvi litakapotandikwa tarehe 31 hapa hapa kituoni kwetu ABALQAASIM Dua Center, litakapotandikwa tarehe 31, yoyote atakayekalia katika jamvi hilo anakuwa ni mtu genius, anakwenda kufanikiwa katika mambo yake kwa sababu ya dua iliyokuweko pale. Niwaambie kitu, hujawahi kusikia ukiwa kazini kwenye kazi ya mtu, kwenye ofisi ya mtu, ukasikia hichi ni kiti cha mheshimiwa fulani, na vile viti vinatakiwa viheshimike kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu asikae kwenye kiti chako ovyo ovyo, mtu asikae katika eneo lako ovyo ovyo. Kukalia mahala fulani ambapo hatujui pale mahala pana sharafu au pana iza au pana thubutu ya kiwango gani, kunaweza kukufanya ukaingia kwenye matatizo, ukaingia kwenye faraja, ama ukaingia kwenye mitihani. Kwa jamvi litakalotandikwa tarehe 31 ni jamvi ambalo litatuletea salama na amani. Kukaa tu pale utakuwa ni pumziko lako, utakuwa umetulia na utaona Mwenyezi Mungu anaofanya mambo kwa dua mbalimbali ambazo tutakwenda kuzifanya siku hiyo. Kwa leo nichukue fursa hii kukuuliza, je, njia zako ziko salama? Kama njia unazopita unahisi haziko salama, unafanya kazi hakuna unachokiona, umeoa hujapata mtoto, unafanya biashara hakuna unachokiona, ama umeolewa hujapata mtoto, hizo njia unazopita ndizo zinazokusababisha usifikie kwenye hayo. Je, njia zako ziko salama? Tukutane tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 ABALQAASIM Dua Center.
Au piga simu namba hizo hapo. Dua hii itakuwa na gharama ya kujiandikisha ili tuweze kufanya maandalizi kama matenti, vyombo na maandalizi mengine ya kuiandaa hii dua. Sambamba na hilo, kutakuwa na dawa maalum kabisa. Dawa hii utakapokwenda kuitumia itasafisha njia zako, yaani kila unapopita adui asiweze kupita kule unakopita, lakini mashetani yasiweze kupita pale unakopita. Dawa hii utaijua siku hiyo tarehe 31, inaitwa dawa ya njia salama, ndio tutakayotoa siku hiyo. Kuanzia sasa hivi unatakiwa ujiulize, je, njia zako ziko salama? Ukihisi kuna tatizo kwenye njia zako, basi jiandikishe kwenye dua hii kwa namba inayopita hapo chini. Kuanzia sasa hivi utawekewa rekodi yako maalum. Kama wewe uko nje ya nchi, uko mkoa mwingine, hauko Dar es Salaam na ulitamani kushiriki dua hii, basi wewe jiandikishe katika dua, kisha tutakupa taratibu jinsi gani ya kupokea mkeka wako, jamvi lako, na wewe ukaweza kukalia ukiwa salama kabisa. Haya sio mambo ya kudharau. Kuna watu mnateswa na mashetani kwa sababu kuna mambo yalifanywa na wazee wenu huko nyuma yakawafunga na kuwadhibiti. Kuna watu mnateswa na uchawi kwa sababu kuna mambo yalifanywa na wazee wenu yakazuia njia zenu. Je, njia zako ziko salama? Tukutane tarehe 31 mwezi wa 12 2023 saa 2 kamili asubuhi katika viwanja vya ABALQAASIM Dua Center ili tuweze kupeana njia za mafanikio. Mpaka hapo mimi niseme sina la ziada. Angalia namba za simu zinazopita hapo chini, ndizo utakazotumia kujiandikisha na ndio utakazotumia kuweza kufika hapa katika dua hiyo ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023. Je, njia zako ziko salama? Walafu aminkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.